Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Maanake yawezekana hao vijana hatukuweza kuwawahi wakati wakiwa shule na sasa wameshamaliza, tukawachukue huko huko waliko. Bodaboda ni vijana wetu, bajaji ni vijana wetu, umoja wa vijana wa vyama mbalimbali ni vijana wetu, kwenye taasisi za dini kule kuna vijana ni vijana wetu. Kokote waliko, tuhakikishe makundi maalum yale ya vijana yamefikiwa kwa ajili ya kwenda kupewa elimu. Na hapa afisa maendeleo ya jamii wa mkoa yupo hapa kwa niaba ya katibu tawala wa mkoa, hili lisimamiwe vizuri. Shirikianeni na wakuu wa wilaya, wakurugenzi na maafisa wote walioko kule kwenye ngazi za halmashauri kuhakikisha makundi ya vijana yanafikiwa na shule zote zinafikiwa kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu, makatazo na kuwaambia kabla hawajaharibiwa. Tuwaambie
Kabla hawajaharibikiwa.
Mimi nataka niwahakikishie kwamba mtoto wa mwenzako ni wa kwako. Tuwalee watoto hawa kwa kushirikiana, kwa sababu utamhitaji huyo mtoto wa mwenzako katika wakati mmoja ama wakati mwingine, katika huduma, katika huko mkienda labda kwenye ibada mtakutana. Tunategemeana sana binadamu sisi, tunategemeana, tunategemeana. Na kwa maana hiyo sio kasema mtoto wa fulani ameharibikiwa, unajiona kama wewe hakuhusu, unakaa pembeni, ukikaa unasengenya, badala ya kutoa elimu, badala ya kuchukua hatua, unaacha jambo litokee ili uanze kuona kama mzazi mwenzako hajatimiza wajibu wake. Huyo mtoto anayeharibikiwa anakuhusu kwa sababu tunategemeana, na huyo mtoto tutakuja kukutana naye katika mazingira fulani kwenye maisha yetu, atatuhudumia, na kama hatatuhudumia, huenda atatuhudumia kwa kutudhuru, kwa maana kukuibia, kukunyang'anya na hata kukufanyia hivyo vitendo vya kikatili ambavyo yeye aliwahi kufanyiwa. Kwa hiyo tusiwe na muhali wa kusema huyu ni mtoto wa fulani, mtoto wa jirani, mtoto si wa nani kule, umesikia habari zake, ameshakuwa nani, ameshakuwa shoga siku hizi. Si tunanyoshaga watu vidole huko mtaani?
Ndio.
Yule pale shoga, huyu hapa mtoto wa kike na mtoto wa kike, mapenzi ya jinsia moja, huyu hapa damu chafu, huyu mtoto mwizi, huyu si anafanya hiki. Usiishie kunyoosha kidole, chukua hatua zinazostahili zitakazohakikisha kwamba vijana wetu walioharibikiwa tuwarekebishe, warudi katika maadili. Wale ambao hawajaharibikiwa basi tuhakikishe tunawalinda na kuwafundisha wasifike katika hatua ya kuharibikiwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunawatayarisha hao wanafunzi wote na kutoa fursa kwa watoto kufahamu jinsi ambavyo dunia inavyoenda kwa sasa na mambo yake yote kuwa sebuleni bila kuchambua kipi kikae chumbani na kipi kikae sebuleni, kwa kuwa sebuleni hamna siri ya aina yoyote. Kwa hiyo tunaandaa hao watoto ili wabadilike kifikra, wawe na tabia nzuri. Wengi wenu watoto huwa mnaiga tabia ambazo huleta mmomonyoko wa maadili, ambapo haitakiwi. Tunahitaji muwe na maadili mazuri katika maeneo yote mnakosoma, nyumbani na kwenye jamii. Jeshi la Polisi limeamua kupambana pamoja na taasisi nyingine ambazo zinazoshughulikia ukatili wa jinsia ili tuwabadilishe kwa pamoja. Kwa pamoja tutaweza. Wewe na mimi tuwabadilishe watoto hawa. Leo ni siku muhimu sana ya kuweka mikakati kwa ajili hawa watoto wabadilike kifikra, wapende kusoma, wawaheshimu walimu, wawaheshimu wazazi, wasidiane wenyewe huko mashuleni.
Ukatili ni kitendo anachofanyiwa mtu bila kulizia. Mfano, kubakwa, kuwezeshwa, kufanyishwa kazi, kuajiriwa.
Kazi hizo zinaweza zikamfanya mtoto asitimize malengo aliyoyakusudia katika maisha yake ya ukubwani. Kwa hiyo pia hivyo kukatisha ndoto za watoto wengi ambazo hufanywa na watu ambao hawajielewi na kuwapotosha watoto ili wafanikiwe mambo yao. Kwa hiyo siko tayari kuja mbele yako. Pia watoto inatakiwa tujitahidi kuwa wakakamavu ili kukataa watu wa namna hiyo.
Hii ni Bugoma TV. Habari.